Nyota Waziri, kabla hatujaenda mbali, hebu niambie kwanza hiyo tofauti kati ya somo na kungwi, manake si watu wa bara kusema za ukweli, haya mambo tumeyakuta tu huku tulivyokuja mijini ndo tunasikia somo, kungwi, nini, kuchezwa, kufundwa, ni mambo ambayo pengine hatuyajui au hatuyajui. Kwa hiyo mimi nawakilisha wale wenzangu wale kutoka Iringa kule, Mbeya na mikoa mingine. Karibu.
Asante.
Sio msogezee maiki yake Riyama.
Somo iko sawa?
Iko poa, ngoja nimwangalie vizuri.
Iko poa? Isogee kabisa mdomoni.
Kama wanataka asikie neno kwa neno, wewe lipia, lipia.
Neno kwa neno tulisikie, tujue maana. Nilipie nini? Hapa jamvi tumelitandika leo, tunapata elimu ya bure hapo namna hiyo.
Asante. Ya somo. Mimi nikikualika wewe, nikikufunda wewe, ina maana mimi ni somo yako. Mimi nina somo yangu.
Na wewe pia unasomwa.
Somo yangu mimi ndo anakuwa kungwi wako wewe. Aliyenifunza mimi, wewe humuiti somo, unamuita kungwi.
Namuita koni mkubwa wa somo.
Ni mkubwa wa somo, kwa sababu usomo una hatua tofauti. Kuna chekechea, kuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la saba. Kwa hiyo kwenye usomo kuna hatua, kuna vyeo.
We.
Lakini mtu asiyejua hawezi kujua vyeo hivyo vikoje. Kwa hiyo ukitaka kuja ndani utajua kwamba vyeo vikoje vya masomo. Kwa hiyo nakukaribisha. Mwambie somo yako isha, akuleta kwa makungwi. Uweze kuelewa vyeo vya usomo viko vipi.
Kwa hiyo kama tayari nina somo yangu na haja ya kwenda kumuona kungwi pia.
Kungwi atakuwa ni zaidi ya somo, kwa sababu kungwi ndio kamfundisha somo yako.
Kwa hiyo anajua zaidi.
Kwa hiyo yeye anajua zaidi ya.
Unaridhika na jinsi ambavyo masomo wa sasa hivi wanaendesha mambo, yani kwa maana ya kuwafunda wari au wanawake ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, Nyota?
Hapana, kuna vitu vingi vimezuka ambavyo si vizuri. Masomo wamekuwa ni wengi.
Sana.
Sasa hao masomo wanajua somo, wanajua maana ya usomo? Sidhani kama wote wanajua. Sidhani, na ndio maana usomo umekuwa na sifa mbaya, umekuwa na majina mabaya, kwa sababu kuna watu wachache ambao, yani mtu analala tu asubuhi, mimi kuna harusi pale, mimi nitakuwa somo. Anapeleka makabati, anapeleka gari, sio anapeleka vitu gani, lakini je, wanajua maana ya usomo? Hawajui. Kwa hiyo imeharibika, usomo umeharibika.
Yani hilo.
Hiyo mimi namuelewa Danyota. Naambia kwa nini mama? Na majirani wote wanaotusikiliza kwa faida yetu wote. Mimi nimekuwa nikiigiza sana ile kuchamba, kuni. Huwezi amini kila mtu anakuja DM ananiambia nataka uwe somo yangu.
Nataka uwe somo yangu.
Naambia mimi mwenyewe hapa nilipo kipindi hicho ndio bado sijaolewa, natafuta somo. Wewe nitakufundisha nini? Sana sana nitakufundisha tu tabia na lakini kuna vitu vile asili lazima uvijue.
Kabisa. Uvijue.
Sikuwahi Mariam kumfunda mtu na mpaka sasa bado sijawa sawa, siko tayari kumfunda mtu.
Kwa hiyo ungetaka kuingia mjini upate zile pesa ungesema basi mimi somo.
Wako wengi wanapata tu pesa lakini hakuna chochote kinachofanyika.
Ndo ninapoharibu sasa.
Mwari haambiwi chochote cha maana.
Ndio.
Kwa sababu kama wewe hujui maana utampa mtu maana?
Sio kweli.
Ili uwe somo unatakiwa uwe na vigezo au sifa zipi, Nyota?
Ili iwe somo lazima upitie vigezo vyote vya usomo, uanze alifu, b, t, th mpaka umalizie.
Mnafundishwa?
Yes. Yes.
Mnafundishwa na nani?
Tunafundishwa na makungwi. Kuna watu wazima wako ndani.
Ndio.
Lazima uwe na vile vyeo vifahamu. Lakini sio uamke tu asubuhi mimi ni somo, kwa sababu unaweza kumwambia mtu nawa vizuri, sio fanya hivi, mimi somo. No. Sio hivyo. Hatuendi hivyo.
Ndio.
Ila mji umevamiwa, tumewaachia watu wavamie. Sisi wenye maana zetu tumekaa pembeni. Anayejua maana atatufuata sisi tunaojua maana. Hivyo.
Sasa mimi mtu nisiyejua, ina maana nitaenda kuvamia wale masomo ambao wameingia mjini, na mwisho wa siku kwa namna moja ama nyingine wanaharibu sifa ya nyinyi masomo.
Kabisa, tunaharibiwa sana.
Sasa nyinyi mnafanya namna gani ya kuweza kurudisha utaratibu ambao unaeleweka, masomo wanaoeleweka wajulikane na wale ambao, maanake sasa hivi kilichopo ni kwamba masomo ndo wanaharibu pia hawa wanawake ambao wanaingia kwenye ndoa.
Kabisa.
Kwa hiyo masomo amekuwa wanavishwa ile picha fulani ya kwamba hawana maana pia.
Na wana maana. Tunatukanwa, tunasemwa nini, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli.
Ndio.
Kwamba wapo masomo wanajitambua, wanaojielewa, na wapo masomo ambao hawajitambui wala hawajielewi. Kwa hiyo itabaki kuwa hivyo. Ukitaka somo wa maana tafuta, uliza, utaambiwa kuna masomo fulani. Nenda pata ngoma za ndani za asili, wapo watu wazima kutuzidi sisi. Tafuta somo, wapo. Yaani masomo wapo. Lakini sio hao waliojitokeza sasa hivi.
Mi wangu Mariam Besti.
Mariam Best yuko vizuri.
Anamjua udugu.
Yeah.
Ndo kwangu mimi.
Ipo.
Sasa ili uwe somo ni lazima.
Tuko naye manyagoni.
Umeona maneno hayo Mariam?
Tuko naye manyagoni.
Ndio maana nimetulia kwa Bonlio.
Unamkuta somo somo hajui hata unyago ni nini. Hajui chochote, hajui maana yoyote, yeye ni somo.
Kweli.
Sio sahihi. Turudi tujifunze. Kama unataka kuwa somo basi jifunze. Tafuta ujue alif, ujifunze mpaka ufike kwenye ile hatua ambayo wengine wamefika.
Na ili uwe somo na uweze kumfundisha mwanamke maandalizi yale ya kuingia kwenye ndoa ama kabla hajaingia kwenye ndoa, wewe pia unatakiwa umekwisha ingia kwenye ndoa.
Hapana, sio lazima umeingia kwenye ndoa. Lakini kama umepata mafunzo, ndoa ni kila kitu Mungu ndo anapanga. Kama hutoelewa mpaka unafanya maana unaweza kuwa somo, unaweza kuwa unajua maana hata kama sio somo, zile maana unazijua, ukamfunza mtu. Yeah, inawezekana. Inawezekana.
Manake hii ya kufundisha mwanamke ambaye anaingia kwenye ndoa na mtu anaonekana hajawahi kuingia kwenye ndoa ama hayuko kwenye ndoa ama kwa namna moja ama nyingine ameachika, pia inaleta picha fulani kwamba sasa kama yeye ndoa imemshinda, yeye atamfundisha nini mwenzake?
Sio kweli. Hakuna kocha ambaye hajui mpira. Lazima ujue mpira ndio utakuja kuwa kocha. Sawa? Kwa hiyo sisi tunafunzwa ndani. Alafu ukumbuke kwamba masomo ni binadamu pia.
Ndio.
Kuachika ni kitu ambacho kipo. Muda wote kinaweza kikatokea. Labda kuna matatizo ambayo hahusiani kabisa wala na matendo ya ndani, labda ya kifamilia nini, mtu anaachika. Kwa hiyo kwa sababu nimeachika ndio nitashindwa kumfunza mtu, na mimi nimekaa kwenye ndoa najua kabisa baya na zuri ni lipi. Mimi nafikiri kwanza aliyekaa kwenye ndoa akaachika anaweza kumfunza vizuri zaidi. Kwa sababu ana uzoefu.
Yule ambaye anaingia.
Yes. Kwa sababu ana uzoefu wa kila kitu.
Na kwa namna hiyo unafikiri ni sahihi? Tulizungumza siku moja na Dr. Mwaka, nikawa namuuliza kama kuna umuhimu wa wanaume pia kupata mafunzo ya ndoa, kwa sababu nao tunaona kuna namna ambao wanaboronga. Akasema ndio, kuna namna wanatakiwa wapate mafunzo ya ndoa, lakini haya mafunzo hayatakiwi kuyapata kwa wanaume, wanatakiwa kuyapata kwa wanawake.
Kuyapata kwa wanaume.
Wewe ufikiri kwamba ni wanawake pia wanatakiwa kufundishwa masomo, wanatakiwa wa kiume, sio wanawake, kwa sababu wao ndio wanajua kwamba mwanaume anataka nini?
Hapana, hilo tunalo sasa hivi, tunaongea na wanaume pia. Na hilo tulikaa tukalitafakari kwamba tunaongea na watoto wa kike. Wanatusikiliza, wanafuata kile tunachosema, lakini wakifika ndani unakuta mwanaume naye ana mapungufu mengi ambayo mwanamke anashindwa kuyavumilia. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuongea nao. Na tunaongea nao wanakubali. Yaani kuna vijana wanakubali, wanasema somo, asanteni. Kuna vitu vingi nilikuwa sivijui. Hajui kuongea tena mke wake, hajui kumwambia mke wangu umependeza, hajui kumwambia mke wangu asante. Yaani yupo tu kwa sababu ni mwanaume, aliambiwa ni mwanaume, basi kuna vitu vingine anaona kama si haki kumfanyia mke wake, wakati ni haki. Mwanamke anatakiwa kubembelezwa, mwanamke anatakiwa kuambiwa umependeza, mwanamke anatakiwa kuambiwa pole, amekupa chakula kizuri, asante mke wangu, umepika chakula kizuri. Wewe unakula chakula kile siku hata kumwambia mke wangu, mke wangu asante, chakula cha leo kitamu. Hakuna. Kweli. Lakini mwanamke ukimpa sifa zake zile ndogo ndogo, unampa kichwa. Anajiona yeye ndo yeye.
Ndio malkia.
Lazima atakufanyia mazuri jamani.
Tunapenda, unajua tunapenda vitu vidogo vidogo. Sijui kwa nini hawajui, lakini kitu yani wakati
Sijui.
Kabisa.
mwingine wanasema eti wanawake wanapenda pesa, sijui wanapenda nini. Ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo wakati mwingine unakuta mtu anavikosa kwenye huba lake, ndo pale yes, anakutana na mtu labda pengine ofisini, mtu anamsifia, anamwambia umependeza, unanukia vizuri.
Anaamua kufanya Hey.
Yaani kuna vitu vidogo vidogo anavipata sehemu nyingine nje, ndo anajikuta sasa anaenda kuzama sehemu nyingine.
Kabisa.
Japo
Ndio. Hamasishi.
hatuhamasishi hizo tabia au hatusemi iwe hivyo, lakini kibinadamu inaenda hivyo
Lakini ipo hivyo, ipo hivyo. Na ndio maana unakuta saa nyingine Mariam, mtu ana rafiki yake wa kiume au wa kike, lakini kuna vitu anavisikia vizuri kutoka kwa yule rafiki yake kuliko kwa mpenzi wake.
Kabisa.
kweli.
Mwisho wa siku anakuja wanakuwa wapenzi wale watu.
Kabisa.
Alafu nasema kumbe walikuwa wapenzi toka muda. Maneno matamu na raha jamani, tupeane, tuambiane.
Ni muhimu sana kukumbuka kuwa tuna maana sana mimi kwa somo. Ndio nawaambia hivyo wanaume.
Ndio.
Jamani, tunapenda hivyo vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo hivyo
Amina ambiwa, nashukuru.
Vidogo vidogo.
ambavyo mnavidharau.
Alafu nikwambie kitu Mariam, kuna ile umesema kwamba mtu akiachika sijui nini. Unajua unaweza ukaachika lakini mume asikusahau.
Ndio.
Yes.
Kabisa. Wewe.
Unaachika lakini mume hakusahau. Yale mazuri uliokuwa unamfanyia kila wakati yanamjia kwenye kichwa chake. Mimi nilikuwa na mume, Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kaburi, amrahamu.
Amin.
Waziri.
Niliachika, yes, niliachika kabla hajafariki. Kuna siku nilikuwa nakwenda kazini, nimeingia, tumeshachana, lakini nimeingia ghafla akageuka akanitazama, Akanambia umependeza.
Mashallah.
Yaani kuna vitu ambavyo yani hatukuwahi kuchukiana.
Mm.
Yaani nilikuwa namuhisi kwamba niko ndani ya moyo wake, kwa
Mlivyoachana.
Mm.
sababu kuna mazuri nilikuwa nayafanya na mtu hawezi kujua tuliachana kwa sababu gani.
Ndio.
Labda mimi ndo nilitaka talaka.
Mm.
Na umemzungumzia marehemu mume wako Waziri Ali, na mlikuwa mkifanya kazi pamoja. Hivi kuachana wakati mko sehemu moja ya kazi ilikuwa haileti shida kwa namna moja ama nyingine?
Ilikuwa ni mtihani, ni mtihani. Watu ambao mmeshakuwa pamoja, kufanya kazi pamoja ni mtihani. Lakini kwa sisi mimi naona kama hatukupata shida kwa kweli. Yaani tulikuwa bado tuko marafiki. Tumeachana lakini ni marafiki. Tunaongea, tunacheka, mpaka watu wakasema jamani, mimi naona mmevunja msikiti mmejenga kanisa.
Jamani.
Yes.
Hapana, ilikuwa ni marafiki hao.
Hilo nalo somo Mariam.
Kweli.
Kuachana si uadui.
Sio uadui. Si uadui kabisa.
Mm.
Si uadui.
Lakini wanasema watu wanaopendana wakiachana ndo uadui unapokuja.
Mm.
Yaani utaona tu kuna mtu anashindwa kuikubali ile hali, kwa hiyo kama analeta kisirani maneno.
Na mwanzoni tulikuwa na visirani kiubinadamu.
Mm. Mm.
Kuna ile hali ilitokea, lakini baada ya muda tukawa ni marafiki ambao hatujawahi kutokea.
Baada ya kupita pita sasa kwenye ile mikiki.
Yani tukawa ni marafiki, tunaongea vitu, tunacheka, tunafurahi, tunachat hivyo. Lakini kila mtu yupo na heshima ilikuwa bado ipo, familia yake inaniheshimu, familia yangu inamheshimu. Hivyo mpaka leo familia yake inaniheshimu na kunithamini na nithamini.
Sasa wakati tuko na Nyota Waziri hapa bado tunaendelea kuzungumza naye Jamvini. Tulizungumza pia na Kungwi ambaye ni jirani yetu hapa Zanzibar, na yeye akawa na mawili matatu ya kuzungumza. Sasa tumsikilize kwanza, alafu tukirejea hapa tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi, lakini kumbuka mida ya mshiko kutoka ndo hii hapa imekaribia. Sasa jamani, mbona hivi? Haya, huyu hapa.
Mm.
Unajua kila aina ya makungwi. Makungwi wengine kufundisha kwao wanafundisha seme ndivyo au sivyo, kwa ile kuona ujana umewashika, babu we au vipi we. Lakini unavyotakiwa hasa ukimfunza mwari umfunze kwa uhakika. Kaja mumewe kampokea, katoka kazini, mamangu umekuja, unakwenda kumpokea kwa bashasha, unaingia naye ndani, unamvua shati, unamwekea pale, unawekea maji chooni, anakoga. Mume wangu leo nataka nikusinge, unamsinga. Inakuwa hiyo tena. Kama yule unamwachia tu, manake kishakuwa jenda heka, maneno ya watu jenda heka, namwachia tu kwa sababu nishamfunza, hakusikia kwa mume wa kwanza, hakusikia kwa mume wa pili, hakusikia kwa mume wa tatu. Inakuwa tena yule unamwachia tu, hafundishwi vizuri. Inakuwa madhari kashafundisha mara ya kwanza, kamfundisha mara ya pili, mara ya tatu, tena yule anamwachia tu, anamwachia tu na shughuli zake. Maana watoto wa siku hizi kama unavyojua, watoto wa siku hizi uso umeweka juu, utavomfundisha weye sivyo anavyofanya, unanifahamu? Sivyo anavyofanya. Atakuwa tena yule mtoto unavyomwambia, nipishe we, nipishe wakati wenu, unanifahamu? Wa motel. Sasa hivi kusema kweli watoto 10 kwa mmoja kumfundisha akafanya. Hiyo nataka watoto wa zamani inakuwa wale upotofu tu, hawana tena walolijua watoto wetu wa siku hizi. Hata manake wakisema sisi tunataka mwari, tunataka hawari, si kweli kama zamani. Makungwi wawe watu wazima wenye kuwafahamu, wenye akili zao, wenye kunini. Unamfundisha na mwari akiwa anatii, unapomfundisha anakusikia nini nalofanya. Sasa hivi hakuna wakungwi watoto, wakungwi watoto mtihani wao wenyewe kama unavyowajua, wanakwenda kwenda, wakimpata huyo, wakimpata huyo, wakimpata huyo, hivyo. Kwa kweli hakuna wakungwi watoto, wanajifanyia. Unajua sasa hivi ni maendeleo, maendeleo kule kuendelea. Mimi sitaki kungwi mtu mzima, nataka kungwi mtoto kijana mwenzangu. Maanake atamfundisha ama hana kufundisha, isipokuwa anampotosha na kufundisha. Lakini watoto wa sasa hivi hawajui nini maana ya ukungwi. Iwe kungwi, iwe kungwi, sifa zake unamwona huyu bibi mtu mzima, na huyu kashaanza kufundisha, au nimempelekea mwari kamfundisha, shanifahamu? Namfanyia kama ulivyofanyiwa wewe, na vile wewe mwari unafundisha ulivyofundishwa wewe.
Unajua kungwi wana sifa zao, kama ushasikia, mwanangu nampeleka kwa bibi fulani akakoshwe, unampeleka. Au yule bibi naona si barabara, unamtafuta mwingine pia unampelekea, anakufundishia mwanao. Kama mimi nilitafutiwa mtu mzima, nikapelekwa, nikafunzwa, nilivyofundishwa na nikafuzwa, alhamdulillah, nashukuru. Nimekoshwa, nikisha nikafunzwa harusi, nikaambiwa mume akija mpokee, mume akija amshughulikie, mume muandalie chakula, mume umpelekee maji, mume umsinge, mume shughuli, wakati mshafanya shughuli zenu mfute. Unafahamu? Mshafanya shughuli zenu, chukue kitambaa mfute. Sasa watu wa siku hizi hawana, washatoka tu basi anatembea na janaba nje. Ndio maana ukaona na vijana wa siku hizi hawajui yale, mara mtu anamwacha. Sio nifahamu eh? Unamwacha. Kwa kweli makungwi ndo kama hivi, pate mtu mzima mwenye kuyafundisha yale mambo, unampelekea mwanao amfundishe. Lakini sasa hivi vijana hawataki, mwanangu kakuwa dada fulani mkoshe.
Huyo ni kungwi. Maana yake ni kwamba huyo ashakuwa somo wa wanawake wengi. Kama umesikia sauti yake unasikia kabisa ni mtu mzima wa miaka mingi.
Mtu mzima.
Kazungumza naye kwa vile ambavyo anaona mambo yanakwenda. Sasa ukiacha mbali ya lawama ambazo masomo na makungwi mmekuwa mkipewa, Nyota, unaona kuna namna ambayo malezi pia yanahusika katika kumjenga huyu binti au mwanamke ambaye anakwenda kuingia kwenye ndoa, anaenda kuwa mke wa mtu baadaye.
Malezi makubwa ni kutoka kwa mzazi wake. Au ulikuwa unazungumzia vipi?
Yes, namaanisha kwamba ni labda pengine hakulelewa vizuri nyumbani, kwa hata we somo ama kungwi unashindwa jinsi ya kumnyoosha.
Yes. Unashindwa. Mzazi anakuja anakuambia mwanangu mimi, mwanangu ni jeuri, ukimuita sio anafanya hivi, sio kufanya, lakini mimi siwezi kumbadilisha kwa muda wa wiki mbili. Umeniletea mwari wako labda mwanao mwezi mmoja, hata nikaenda nyumbani sawa, nimuonyeshe kupika, sio kutandika, sio kufanya nini, lakini mwezi mmoja utabadilisha hiyo miaka mingapi iliyopita nyuma? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ninachotaka tukushauri wazazi, kila mzazi ajue jinsi ya kumlea mtoto wake.
Miaka 20 huko 30.
Ajue mtoto anatakiwa heshima, aheshimu watu, mtoto anatakiwa ajue kuwakaribisha wageni, mtoto anatakiwa ajue awe na kauli nzuri. Akitoka na hivyo vitu nyumbani kwao, Amina, basi na kwa mume itakuwa ni hivyo.
Ni kweli.
Sijui Na kwa mume ni hivyo, atakwenda navyo kwa mume.
Ni kweli.
Sisi masomo tutafanya kuongezea tu yale ya ziada kwamba mwanaume anataka hiki, mwanaume anahitaji hiki, mwanaume anahitaji hiki. Lakini wewe kila siku mtoto mama yake mzazi anamwambia leta kitu fulani, anamjibu vibaya. Haya, mume atakwenda kumjibu vizuri?
Hawezi.
Na kama buno limefungwa mawe mtalitia grease.
Hiyo ndio kazi zetu. Lakini vitu vingine wazazi watusaidie.
Lakini pia tumesikia matukio mengi ambayo yanatokea kwenye ndoa kwa sababu ya
Nyota, mimi nahitaji tuzungumze kitu moja hapo ambaye ni somo yetu.
Okay.
Na
Inabidi uvae headphone ili umsikie Amina anazungumza, yuko live kabisa Zanzibar.
Kuna kitu ambacho
Tunakusikia Amina, endelea.
Kuna kitu ambacho sasa hivi Mariam Riyama pamoja na Nyota ambacho ni kweli ambacho kina dada wengi wapo nacho. Unakuta kikundi fulani wale ambao hawa tunawaita masomo, wengi wao ni watu ambao wameachika, yani kikundi cha wajane wote, tuseme watatu wanne wanakodiwa, tumeshashuhudia. Hivi mimi nahitaji kufahamu Nyota, kweli tumefikia ndoa za kwamba unamfunda mwari useme mimi si ndio nimeachika hapa ndoa 3 4, mimi sitaki upumbavu. Mwanamume akifanya 1 3 na wewe mfanye 1 2 3. Unakuta sasa hivi mtu anaandaliwa kwenda kwenye ndoa kama vita. Kweli tumefikia huko wakati huu mtu anasema kwamba kwa sababu wanaume wana 1 2 3, kweli tunapaswa kumwandaa mwanamwari anaingia kwenye ndoa kama vita. Tunashuhudia sana, yani wapo makungwi sijui ndio masomo hao ambao wanawafunda wanawari wanaoingia kwenye ndoa kama wanaenda vitani.
Hii tumetoka kweli huko mwalimu?
Ni makosa makubwa sana. Ndio maana nimekuambia kuna masomo na kuna wengine wamedandia usomo, si masomo. Kwa sababu somo huwezi kumfunda mwari wako unamwonyesha kuna vita mbele, haiwezekani. Unamwandaa kwamba unakwenda kwenye ndoa, mume anahitaji heshima, mume wewe unatakiwa uwe chini ya mume wako, mume anahitaji usafi, kuna vitu vya kumwambia mwari. Lakini kuna masomo kweli wanawaambia mwanamke mafiga matatu. Wapo masomo wanaambia yes.
Hivi ni kweli? Sio maneno ya mtaani. Uwe na kidumu, sijui ndoo na vitu gani.
Kabisa wapo. Wapo. Lakini ndio maana nimekwambia kuna masomo na wengine si masomo.
Wamevamia fani.
Wamevamia fani.
Lakini kuna umuhimu wa kuwepo na mafunzo kwa wanawake ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, au hamna maana, labda watu wajifunze tu wenyewe huko majumbani kwao.
Hapana, umuhimu upo. Umuhimu upo kwa sababu aliyefundwa na ambaye hajafundwa ni vitu viwili tofauti.
Kunakuwa na utofauti hapo.
Yes, na kuna mwanaume mwingine kabisa, na kama sisi ni masomo, mwari wangu ameolewa. Huwezi kuamini kama mwari amekosea, mume anakupigia simu somo. So, yes, somo. Mke wangu kadha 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 kadha. Naomba ongea naye tena. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ina maana yule mume anajua thamani ya somo. Kwa hiyo ni muhimu. Ni muhimu.
Na nikaa nasema kuna swali nilikuwa nauliza kabla Amina hajauliza. Sasa hivi tumekuwa tukishuhudia matukio ya wanawake wakifanyiwa ukatili, unyanyasaji, wengine wakiuliwa, wakipigwa mpaka kuuawa. Pamoja na mambo yote ambayo mnayafundisha, labda mambo ya huko ndani chumbani, kumheshimu mume, huwa mnawakumbusha pia umuhimu wa kutofautisha kati ya uvumilivu, upendo pamoja na manyanyaso.
Ndio maana narudi pale kwamba na yeye ni binadamu. Ni binadamu. Huyo mwari ambaye tunamfunza ni binadamu. Na ndio maana mwingine unasikia mwezi mmoja miwili ameachika. Tumemfunza, ametusikiliza, lakini kule ndani kakutana na vitu ambavyo sio sahihi. Atavumilia vipi?
Anatoka.
Atoka.
Ushauri wako kwa watu wote ambao wanasikiliza, majirani kwa sasa hivi, kuhusiana na umuhimu wa masomo, lakini pia usiache kuzungumza na hawa masomo ambao wamevamia fani na wanawaharibia nyinyi ambao mnajua kile ambacho mnakifanya.
Sawa. Cha kwanza mimi naomba wazazi tulee watoto wetu vizuri, wawe na maadili mema. Ikifikia wakati wa kuolewa asipate shida sana, kwa sababu yale tutakayomwambia mamake labda ameshamwambia kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi inakuwa ni rahisi, anaturahisishia tu kwamba kawe mtoto mzuri hivi na hivi na hivi. Kwa wale masomo ambao wako wanasema wao ni masomo, na wakati mimi najua kabisa si masomo. Jamani, tafadhalini tuwe wastaarabu, tuwafunze watu vizuri, tusiwafunze watu mambo ambayo wanaenda kwa waume leo, kesho, kesho kutwa. Umeshamjenga wewe kwamba mume akikufanyia hivi basi fanya hivi, fanya hivi. Hapana, hatufunzi hivyo. Sisi tumefunzwa, kwa hiyo na sisi tuwafunze wenzetu vizuri kama inavyohitajika. Ni hivyo tu.
Haya, huwezi kutuacha hivi hivi, inabidi uondoke. Ile somo ile tunaomba tuisikie live hapa.
Hapo hapo Mariam, hapo hapo kabla hajatupa tuchetu wetu.
Hivyo hivyo ili tuchezeshe na draw yetu. Yes, muda umefika.
Sawa. Basi naomba Danyota tupe ladha alafu utupe draw yetu, maana huko aliyetega anasubiri mtego wake apokee. Alafu mimi na swali langu ndio.
Sijaichezesha bado. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakati unasema hivyo waendelee kucheza, kwa sababu nikiichezesha draw inawezekana wewe ukacheza sasa hivi alafu ukawa mmoja kati ya yule ambaye ataondoka na pesa.
Sawa. Umeona maneno hayo?
Ehe.
Sawa.
Uliza kwanza ajibu alafu aondoke na ladha.
Sawa. Danyota, mziki sasa hivi umekuwa na tunaona vijana wetu wamebadilisha maisha yao kupitia mziki, lakini na nyimbo zao ni nzuri sana sana sana, tunazipenda, lakini nyimbo zimekosa tafsida. Hii sijui nizungumzieje, lakini naomba tu uielewe kwa hivi ambayo nitakuelezea. Kwa nini mziki wenu zamani ulikuwa na tafsida na mziki wa sasa umekosa tafsida? Yaani baadhi ya vijana wengi wanaimba mpaka yani nyimbo nzuri, lakini unashindwa kusikiliza na mtoto wako, mzazi wako, mtu unayemheshimu. Ukiona tu kama imewekwa wewe utatoka utaondoka, ama utazima ile redio ili kukata tu ile vibe pale, ile mtu unayemheshimu asisikie.
Kwa kifupi kabisa Nyota, maana muda wetu si rafiki.
Kwa kifupi.
Wenyewe wanasema wanakwenda na wakati, alafu wako kibiashara zaidi. Ndio maneno wanaotujibu.
Faida na hasara.
Naona wao wanajua kwamba wanapata faida, ndio maana wanasema wanaenda kibiashara zaidi. Kwa hiyo ina maana watu wanapokea, watu tungekuwa tupokei wasingeendelea.
Tupe ladha.
Sawa.
Somo hapo yusike. Alafu baadaye tutaisikia live DJ na ataipiga kidogo tu.
Na sauti sio nzuri lakini. Wacha nijisifu somoe, somo wote oi, mwari wangu oi. Wacha ni msifu mumeo, kukupata wewe hatojutia milele.
We.
Kafundwa kafundika pia, niliyompa kayashikilia. Mchukue mchukueni, kumlea mkishindwa, mrudisheni kwa Somoe na Nyakanga.
Jamani, asante sana Nyota Waziri kwa kufika hapa na kuzungumza na majirani zetu na sisi kwa pamoja, na sisi tumejifunza mambo mengi sana. Tutakuja kuongea zaidi, ngoja tumsikilize huyu jirani yetu. Habari yako jirani?
Salama, habari ya saizi?
Njema. Unaitwa nani wewe na uko wapi?
Naitwa Hashim Adam Mohamed, nipo Tuangoma.
Kutoka Tuangoma. Umecheza mshiko leo?
Nimeshiriki sasa hivi, nimesikiliza sasa hivi ndo nimeshinda.
Si nilisema mimi? Hongera sana. Umesema unaitwa nani?
Hashim Adam Mohamed.
Hashimu kutoka Tuangoma, hongera sana. Unawaambia nini majirani wengine ambao wanahofia pengine kucheza mshiko ama kujaribu bahati yao?
Nashukuru sana, ndo mara yangu ya kwanza kabisa nasikiliza na nashiriki kwenye Mshiko Plus na nashinda.
Ndio.
Hongera sana kutoka Tuangoma kule, endelea kucheza mshiko tena kwa mpigo zaidi.
Hongera sana.
Cha mwisho ambacho nataka kuzungumza, Nyota.
Nilitaka kuzungumza kuhusiana na muziki pia. Njenje imerudi jamani. Njenje imerudi. Kwa hiyo karibuni kila Jumamosi tuko pale Rose Garden.
Okay. Kila Jumamosi Rose Garden. Mimi na Riyama tutakuwa washiriki, majirani wazuri wa kuja pale Njenje tupate ladha.
Muhimu. Majirani, majirani. Kwani issue nini udugu, udugu? Wewe uko kwa Aisha, mimi kwa Mariam Best, kwa Danyota pale tukinini, yani hapa tu, hapa tu.
Usi ndo kungwi wetu sasa. Si utatuona Nyota. Utatuona tutafika hapo kuenjoy na wananjenje.
Karibuni sana.
Mziki mzuri ambao hauishi ladha.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.